Yes, bana, wananchi Young Africans wanaendelea na maandalizi ya mchezo wa robo fainali mkondo wa kwanza ambao utakuwa ukifanyika uwanja wa Estadio de Benjamin Mkapa pale Dar es Salaam, Yanga wakiwa wenyeji wa Mamelodi Sundowns. Na mara baada ya kupita mechi kadhaa pia zikibeba majina ya wachezaji kuanzia mechi ya kwanza kubeba jina la mchezaji ya Max Day, Stefan Azizi Ki Day pia ilipita zama tukashuhudia pia Baka Day pamoja na Pacome Day iliyopita, Yanga akishinda goli 4-0 mbele ya CR Belouizdad. Wakati huu Young Africans kupitia kwa afisa habari wake Ali Shaban Kamwe wanasema ya kwamba hii itakuwa ni muda day na simu zinapaswa kuita. Ikumbuke kwamba Mudathiri Yahya Abbas ni mchezaji ambaye amekuwa na staili ya kipekee pia katika kushangilia akionyesha ishara ya kupiga simu. Kwa hiyo hii wiki kuelekea kwenye huo mchezo na siku ya mchezo pia itakuwa ni muda day kwa mujibu wa afisa habari wa kikosi cha wananchi Young Africans Mudathiri Yahya Abbas, ambaye mpaka hivi sasa amekuwa na wakati bora sana kwenye ligi akifunga magoli 8 akiwa na klabu ya Young Africans pamoja na assist zake 2 ikiwemo pia goli jingine ambalo amelifunga kwenye michuano ya CAF Champions League goli 1. Amekuwa na kiwango bora sana kiasi cha kushawishi kupewa mechi ya hadhi ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo itakuwa ni muda day na itakuwa ni hiyo tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2024. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo yamezungumzwa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, na miongoni mwa mambo ni kinukuu hapa kutoka kwa Ally Kamwe. Anasema uongozi na benchi la ufundi wameazimia kwa pamoja kuwa mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns akabidhiwe kijana kutoka Kizimkazi Mudathiri Yahya Abbas. Slogan yetu kwenye mechi hii, simu ziite tukutane kwa Mkapa. Hii ndio slogan ambayo Yanga ameamua kuja nayo kwamba simu ziite tukutane kwa Mkapa. Kazi ambayo tunayo kuanzia sasa ni kupiga simu kwa watu wote kuwaambia bana tukutane kwa Mkapa, Estadio de Benjamin Mkapa. Lakini pia kwenye press ya siku ya leo, msemaji wa Young Africans Ally Kamwe amesisitiza pia kuhusiana na taarifa ya afya ya wachezaji ambao walikuwa na injury, akisema kwamba Zawadi Mauya yupo tayari kufanya kazi kubwa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kibwana Shomari anaendelea vizuri, yao bado ni 50-50. Alichanika nyama za paja, lakini Pacome alikuwa kwenye kikosi cha Ivory Coast dhidi ya Benin na yuko fiti kwa zaidi ya asilimia 80, wakati Aucho anaendelea kujifua kujipanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hii ni ripoti kutoka kwa wananchi Young Africans. Lakini pia mbali na suala la afya za wachezaji, klabu ya Young Africans imeishukuru ama imelishukuru shirikisho la soka la Tanzania TFF mara baada ya kuwaruhusu wachezaji kadhaa kurejea kwenye kikosi na wako pale Avic Town wakati huu. Ally Kamwe anasema tunashukuru shirikisho la soka Tanzania kwa kuwaruhusu wachezaji wetu ambao walikuwa kambi ya timu ya taifa kurejea kambini mapema kwa ajili ya maandalizi ya mechi dhidi ya Mamelodi. Nyota hao tayari wamejiunga na jeshi la Avic Town tayari kwa maandalizi madhubuti. Nyota hao ni mtambo wa mabao akimuita hivyo Mudathiri Yahya, Clement Mzize pamoja na Ibrahim Bacca Abdullah ambaye wamesharejea Avic Town. Young Africans wanajipanga, wanajizatiti kuhakikisha kwamba waleta ushindani mbele ya Mamelodi Sundowns, na hii mechi wameipa heshima ya kwenda kwa Mudathiri Yahya, mtoto wa Kizanzibari ambaye yeye ataibeba mechi, na slogan ya kwao ni kwamba simu ziite bana tukutane kwa Mkapa. Asante, endelea kuwa na sisi. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Chao.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.